Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mama mzazi wa Zuchu Khadija Kopa ameijia juu familia ya msanii Diamond Platnumz pamoja na mama yake Mama Dangote. Mama mzazi wa Zuchu ameweza kuongea maneno ya uchungu na kusema kuwa anahitaji mwanae aweze kuolewa na msanii Diamond Platnumz kwa sababu mwanae kwa sasa hivi ambaye ndo Zuchu inasemekana ana ujauzito tayari, na hivyo basi swala hilo limeweza kumkasirisha sana Khadija Kopa na kuweza kuhitaji msanii Diamond Platnumz aweze kufanya haraka haraka ili aweze kumuoa mtoto wake. Na Khadija Kopa anasema kinachomuuma zaidi katika dini yao ya Kiislamu, unapozaa mtoto kabla ya ndoa basi mtoto huyo anakuwa kama haramu, lakini pia anakuwa hai kwenye familia inakuwa kama laana fulani, na yeye hahitaji swala hilo liweze kutokea kwa sababu anaamini Zuchu ambaye ndo Zuhura mwanae ni Muislamu, lakini msanii Diamond Platnumz pia na yeye ni Muislamu, wanaweza tu wakafunga ndoa ya mkeka ambayo ikawa nzuri, lakini pia ikawa ni ya fasta fasta kwa sababu Zuchu tayari ni mjamzito. Na mama Khadija Kopa amesema kuwa hatohitaji mwanae aweze kuzaa nje ya ndoa au kabla hajaolewa, na hivyo basi ameweza kutuma ujumbe wake katika familia nzima ya msanii Diamond Platnumz kuweza kuhitaji mtoto wake aweze kuolewa mara moja, kwa sababu Diamond Platnumz kwa muda mrefu amekuwa akimwahidi Khadija Kopa kuwa atamuoa, atamuoa, lakini siku ya leo ameamua kumnyea juu ya kichwa kuwa anahitaji haraka sana mwanae aolewe, na kama hawatomuhitaji basi arudishiwe mtoto wake ajue atakachomfanyia. Hapo nyuma msanii Diamond Platnumz amewahi kuwa na wanawake tofauti tofauti, lakini hakuwahi kufanikiwa hata mmoja kuweza kumuoa, ingawa kuna wengine waliweza kumzalia Diamond Platnumz. Sasa swala hilo linaweza kutufanya tufikirie kuwa Diamond Platnumz ni hapendi kuwaoa wanawake au ana malengo ya kuwachezea tu. Diamond aliwahi kuwa na mwanadada Wema Sepetu hapo nyuma, lakini hakufikia kwenye hatua ya ndoa. Labda tunaweza kusema kipindi hicho alikuwa bado hajapata maokoto ya kutosha, lakini baadaye akawa na mwanamama Zari the Boss Lady na akafanikiwa kumzalia watoto wawili Tiffah na Nillan, lakini Diamond Platnumz hakuweza kufunga naye ndoa wala kufanya naye swala zima la ndoa, na wala hatukusikia tetesi za aina yoyote, ingawa Zari aliweza kumzalia watoto wawili kabisa, dume na jike, lakini Diamond Platnumz hakuonesha malengo yoyote ya kuweza kumuoa. Lakini baadaye kwa mwanadada Tanasha tumeona pia Tanasha amefanikiwa kumzalia Diamond Platnumz mtoto wa kiume Nasibu Junior, lakini hakuonesha dalili zozote za kutaka kumuoa Tanasha Donna, na hiyo inatuthibitishia wazi kuwa Diamond sio mtu muoaji, yani ni mtu ambaye anapenda sana watoto wake, lakini swala la kuoa huwa yani tunaweza kusema labda bado hajajipanga, lakini pia tunaweza kusema labda bado hajaamua kuingia kwenye masuala mazima ya ndoa. Tunaweza kusema pia ujana labda unamsumbua au anaona ujana wake labda bado hajaweza kuumaliza, na ndio maana ameamua kukaa kimya kwenye swala zima la kumuoa mwanadada Zuchu. Tukumbuke kuwa Tanasha Donna alikuwa ni mwanadada ambaye Diamond Platnumz anampenda, lakini pia alipendwa sana na Mama Dangote ambaye alikuwa mama mkwe wake. Yani Mama Dangote ni mama ambaye alimshinikiza sana msanii Diamond Platnumz aweze kumuoa Tanasha Donna, lakini ilishindikana kwa sababu Diamond alikuwa bado hajafanya maamuzi yake yeye mwenyewe, ilikuwa ni mama yake tu anamshinikiza. Lakini kulikuwa kuna tetesi tetesi kuwa Diamond anahitaji kumuoa Tanasha Donna, tarehe nini, lakini haikufanikiwa na baadaye wakaachana bwana. Lakini Diamond Platnumz akaweza kufanikiwa kuanzisha mahusiano yake mapya na Zuchu ambaye ni Zuhura, dada wa Kizanzibari ambaye ameweza kumkosha sana Diamond kwa sababu tangu Zuchu awe na Diamond Platnumz hatujasikia tetesi zozote za Diamond Platnumz kuweza kutoka nje ya ndoa. Labda Zuchu ni uvumilivu wake mkubwa ambao unamsababisha Diamond aendelee kuwa naye, au ameamua tu kukaa kimya. Labda Diamond kuna mambo anamfanyia lakini ameamua Kuyapuuzia yeye kama mtoto wa kike. Na Diamond Platnumz inasemekana wazi kuwa tayari ameshampa ujauzito wa Zuchu, lakini inaonekana kabisa hana malengo ya kuweza kuoa kwa sasa hivi, na angekuwa na malengo ya kuoa basi Diamond ni mtu ambaye ana pesa na ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, na hivyo akitaka ndoa hata leo au kesho anaweza akaifanya ndoa hiyo, kwa sababu pesa sio swala la kumsumbua yeye. Na ndio maana mama mkwe wake ambaye ni Khadija Kopa ameamua kuwajia juu familia nzima ya Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote, kwa kuwa Mama Dangote katika birthday ya Diamond Platnumz tulishuhudia Mama Dangote aliweza kumwambia mwanaye anahitaji mwanaye aweze kuoa ndani ya mwaka huu, na mwaka huu umebaki mwezi mmoja tu uweze kuisha. Sasa Mama Dangote hatukujua alikuwa anamaanisha Diamond Platnumz amuoe Zuchu au kuna mwanamke mwingine ambaye yeye mwenyewe kama Mama Dangote anamuhitaji mwanaye amuoe, kwa sababu alitoa sifa nyingi sana ambazo anahitaji Diamond Platnumz mwanamke huyo awe naye. Na sifa ya kwanza ilikuwa anahitaji mwanamke ambaye yuko vizuri kimavazi, ambaye ni anavaa stara, lakini pia ni mcha Mungu, yani anajua dini sana ambayo ni dini yao ya Kiislamu. Kwa sifa hizo basi tunaamini kabisa Zuchu au Zuhura hana hizo sifa ambazo Mama Dangote alikuwa amezitaja, na swala hilo lilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na kutufanya tuamini kuwa Mama Dangote ana mtu ambaye anaamini Diamond Platnumz anaweza kamuoa na sio Zuchu. Na Khadija Kopa siku ya leo ameamua kutoa nyongo yake kwa kuweza kuhitaji kuongea na Diamond Platnumz ana kwa ana, lakini pia alituma ujumbe moja kwa moja kwenye familia nzima ya Diamond akihitaji waweze kuanza maandalizi ya ndoa ili mtoto wake aweze kuolewa. Lakini sisi tunachokijua ni kwamba Diamond Platnumz hawezi kuoa kwa sasa hivi, na angetaka kuoa basi angeweza kumuoa mwanadada Zuchu hata kesho, kwa sababu uwezo wa kuoa bado msanii Diamond Platnumz yeye mwenyewe anao. Lakini Mama Dangote inaonekana wazi hamkubali Zuchu kwa kile kitendo cha kuweza kutoa zile sifa ambazo anahitaji mkwe wake awe nazo. Lakini maneno mengi sana yameongelewa mtaani na watu wengi wanasema kuwa Diamond Platnumz huwa ni mtu sana anayemsikiliza mama yake, na endapo Mama Dangote ataweza kumshauri Diamond ili aweze kumuoa Zuchu, basi inaonekana Diamond Platnumz ataweza kumuoa Zuchu mara moja, kwa sababu msanii Diamond Platnumz mtu wa kwanza ambaye anamsikiliza ni mama yake, Mama Dangote, na endapo atamwambia swala lolote linalomuhusu Zuchu kuwa amuoe, yani akampa ruhusa ya kumuoa Zuchu, basi unaambiwa Diamond Platnumz ataweza kufanya hivyo mara moja na atamuoa Zuchu. Sasa Khadija Kopa yeye hataki kujua masuala yao ya kifamilia, bali anataka kusikia tu neno la ndoa ili mwanae aweze kuolewa, asimzae mtoto wake katika nje ya ndoa. Anahitaji mtoto ambaye Zuchu, ambaye Zuhura atamzaa, basi amzae akiwa katika ndoa yake ya pamoja na Diamond Platnumz, na ndiyo maana ameamua kutoa nyongo yake na kusema wazi anahitaji mwanae aweze kufunga ndoa na msanii huyo Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Khadija Kopa kuweza kutoa nyongo yake na kuweza kuwasilisha katika familia ya msanii Diamond Platnumz kuwa anahitaji mwanae aweze kuolewa kwa kile kitendo cha Diamond kuweza kumpa mimba, basi imeonekana kama dharau kwenye familia yao ya kina Khadija Kopa? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakuwa zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.